Tukianza SHAM G kwamba wewe ni kijana ambaye tunaona vijana wengi wanaingia kwenye magrupu ambayo hayastahili, lakini wewe umeamua kujikita kwenye biashara pamoja na mziki. Sawa eh? Ni kitu gani kilikusukuma kuona kwamba unaweza kufanya mziki pamoja na biashara kwa pamoja?
Kwanza mziki ni kipaji ambacho siku nyingi nina ndoto ya kufanya mziki. Kwa sababu nilijitazama toka siku nyingi sana, nikaona uwezo ninao. Lakini sema nilishindwa kufanya kutokana na maisha yangu ya enzi hizo. Lakini sasa kila kitu tunaamini kina wakati wake. Maisha nje ya mziki yanaendelea, lakini na mziki ndio wakati wake umefika. Kwa hiyo inapofika wakati huu wa kufanya jambo fulani ambalo siku nyingi una ndoto nalo, basi unafanya. Kwa wakati ndio huu umefika. Kwa hiyo mziki ndio maana nafanya sasa.
Labda ni nyimbo yako ya ngapi ambayo umefanya mpaka sasa hivi? Umetoa nyimbo ngapi kwenye mziki ambao umeweza kufanya?
Hii ni nyimbo ya 4 mpaka sasa nafanya. Lakini kuna nyimbo ambazo sikuweza kuzitambulisha, lakini hii nyimbo yangu naweza nikasema ni nyimbo ya kwanza kabisa. Ndio nyimbo ya kwanza ambayo naitambulisha katika tasnia yangu ya mziki.
Tuseme rasmi leo.
Yeah.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana naweza nikasema kwamba hii ndio nyimbo yangu ya kwanza.
Okay. Umesema pia ni mfanya biashara. Biashara na muziki, biashara na muziki. Biashara yako haikubani ni biashara ya namna gani pengine labda kwa uchache?
Biashara yangu mimi ni biashara huru. Ni biashara ambayo inanipa muda wa kufanya muziki. Ya, kwa sababu ni kazi ambayo nimejiajiri. Kwa hiyo nina muda ambao naweza nikajua leo nishughulike na siku ya muziki, kesho nashughulika na shughuli ya biashara. Maisha yanaenda.
Kwa nini usibaki kwenye biashara? Sawa, muziki unaupenda, lakini huku watu wako wengi, kila mtu sasa hivi anataka kuwa msanii, kila mtu anatoa nyimbo. Hujaona pengine mimi bwana, acha ni kazi kwenye biashara, ni waachie wengine, si lazima sehemu tu banane wote, riziki inapatikana kila mahala.
Ni kweli, hakuna kazi ambayo haina wengi. Kila kazi ina wengi. Ukienda kwenye ufundi, mafundi wako wengi sana, na kuna wenye maendeleo na kuna wengine ambao bado wana hustle. Ukienda kwenye biashara nayo pia wafanya biashara wapo wengi sana. Wapo wengi sana ambao matajiri, na kuna wengine ambao bado wanapambana, kibishi ni jasho. Vile vile kwenye mziki kuna watu ambao walioanza enzi hizo. Walianza enzi hizo, lakini wakapambana, mwisho wa siku wakakata moto. Walikuja vijana ambao ni wapya kwenye mziki na waliweza kutoboa na wakawapita wale watu ambao waliwakuta kwenye mziki. Umeelewa? Kwa hiyo kila sekta utakayoenda utakuta watu wapo wengi sana. Lakini kikubwa ni wewe tu kujiamini na kuamini kile unachokifanya ni sahihi. Umeona? Ukizingatia hilo utafika mbali.